Kwenye macho yangu Damboni, heshima yako.
Safi.
Unazidi kupendeza tu. Musa nisaidie juu mpaka chini basi. Nani huyu? Tabia ya nani? Ai, tabia ya nani?
Mi mwenyewe.
Haiwezekani.
Oh yes.
Hujawahi kufikiria kufanya mambo ya modeling kwa sababu unaonekana unaweza?
Utu uzima huu miaka 40 nikafanya modeling, mdogo wangu imehusu.
Modeling anafanya yule nani anaenda Miss Tanzania bana, unashindwa kufanya wewe.
Lakini sasa inategemea kwa Tanzania, no, umri wangu hapana, siwezi kufanya. Kuna watoto wazuri wadogo umeona hivi wako poa, sema tu nashukuru Mungu na mwili mzuri, napendeza nikivaa. That's it.
Umekuwa miongoni mwa watu ambao wameshow up kwenye 707. It's a big day kwa watu wa WCB Wasafi. What you gotta say?
Oh my God, it's amazing. Sijaingia huko ndani, lakini kuanzia nje muonekano sijawahi kuona event ambayo imefanyika ikapendeza kuanzia mwanzo. Huko ndani kuna kuwaje? Imagine nje ndio huko unatamani kama ukae huko nje. Kwa ni kitu kizuri kiukweli, hatujui kitu gani ambacho kitatokea. Mimi binafsi niko very excited kuona kitu gani ambacho leo kitatokea, kwa sababu nina imani kabisa WCB mara nyingi huwa wanapenda kufanya kitu cha surprise. Kwa nahisi kutakuwa kuna kitu, haiwezekani tu ikawa birthday ya mama na mkwe. Nadhani kutakuwa kuna kitu kizuri zaidi.
Ambacho unahisi kipo kichwani?
Nahisi kama labda Diamond ata engage official, tumjue official Mrs Diamond to be. Kwa hiyo sijui, lakini anyway mimi nimefurahi kuwepo hapa nikiwa miongoni mwa wale ambao wamealikwa. Kwa hiyo it's a good thing. Nafurahi kwa sababu kazi zangu zinatambulika. Wakina Diamond ni watu ambao nimejuana nao tangu wadogo. Kwa hiyo wakikualika kwenye event kama hii, obviously inabidi ufurahi uone kumbe nao wanakukumbuka.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walianzisha talk show za Bongo na zika make sense. This time TV shows zinaonekana hazina nguvu, but online nani contents ndo zinadumu sana. Kwako huo unaipokeaje hii?
No, ni kitu kizuri kwa sababu sio watu wengi ambao wana muda wa kukaa online, I mean wa kukaa kwenye TV kuangalia, lakini pia ni kitu kizuri kwa sababu kila kitu unakipata hapo hapo. Ukiwa na simu yako kila kitu kina happen, unakiona. Sema tu unajua content za online haziwezi, sio za muda mrefu, yani ni dakika 5 10, yani huwezi kuweka content ya half an hour, 1 hour, inakuwa kama boring. But it's a very good thing, na naona hongereni vijana, mnajitahidi. Kama mdomo wangu SamMisago naona anafanya vizuri, inafanya vizuri all over. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunapata matukio kwa haraka kuliko zamani. Kama saizi najua sasa muda sio mrefu nitaanza kupokea message, tumekuona, tumekuona. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Nzuri sana. Wewe ni mshabiki kindakindaki wa club ya Simba. Unaongeleaje kuhusiana na usajili mpya?
Jamani, leo si tuko 707.
707 haiwezi kutuzuia kwa mashabiki wa Simba, madam.
Okay. Mimi nikajua leo tu niko, of course unajua Diamond mwenyewe ni Simba damu. Kwa hiyo Simba usajili wewe una, yani kweli unahitaji kuzungumza juu ya hilo? Si inaonekana kabisa.
Mashabiki.
Simba babu. This is Simba. Simba mambo yetu mazuri kila siku. Tunaona red carpet, red carpet Simba.
Hivi kuna yellow carpet?
I don't know. Sijui, na hizi zipo.
Chochote ambacho unatamani kushare na Watanzania now time?
Niwaambie tu wakae mkawakula. Nimepotea kwa muda sio mrefu sana. The Mboni Show itarudi vizuri sana, itarudi kwa kishindo, full of surprise. Kwa kutakuwa kuna vitu vingi, wasubirie tu vitu vitamu. Na ndio maana unaona nazidi kupendeza, ni body inabidi irudi kwenye shape yake ili mambo sasa nikirudi hewani mambo yanakuwa konki.
At least unaweza kuunlock TV.
Of course mimi najua mtu yote ambaye ni shabiki wa The Mboni Show huwa hawezi ku switch Mboni Show akaangalia kitu kingine. Ikiwa Mboni Show mtu atakuwepo mwanzo mwisho, imagine na sasa hivi inakuwaje? Yani mambo yatazidi kuwa mazuri, yani kupita kiasi.
Kushoshe sana bwana. Asante sana kwa time yako Damboni. Haya, umependeza pia, narudia tena.